Kama Yanga ambavyo hata wewe na mimi tunaamini walau wakipangiwa na ASEC
Nimewazoea sana wale.
Ndio.
tunaweza tukapata ahueni kuliko wakipangiwa na Petro Atletico na wakipangiwa na Mamelodi.
Nafsi naishuhudia Yanga bora kuliko yoyote ile ambayo nimewahi kuiona katika umri wangu mimi wa kuanza kufuatilia
Wewe
Kwenye umri wake.
mpira, yes, nimesema katika umri wangu.
kwenye umri wako uko
Yes,
Mimi nilikuwa
sawa,
katika umri wangu.
nasisitiza hapa.
Hapa Jemedari, unaiona Yanga ya tofauti sana, unaungana na wengine. Yanga ya msimu huu, Yanga ya msimu huu ni ya moto ukilinganisha na Yanga zote ambazo umeshawahi kuziona.
ni ya moto.
Na nimeshaona Yanga za bora kuliko ni mimi, sio kama Wilson, mimi umri wangu mkubwa.
Jana kwenye Sports Headquarter nikamsikia Kamanda Jeffrey amejimaliza kabisa, mechi imeisha mapema.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe tuambie kamanda, uliona nini bwana? Wewe uliona nini na kujimaliza kabisa kwamba mechi imeisha, Ihefu hana cha kuisumbua Yanga Afrika?
Kwanza unajua jana nimegundua kwamba kuna kundi kubwa la ndugu zetu ama wanafamilia wa Sports HQ huwa hawatusikilizagi kwa makini.
Ndio.
Kwa sababu nilikuwa na mimi, unajua huwa ni msomaji mzuri sana wa comments.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nasoma comments za posti zetu zile, kuna vitu mimi nilizungumza hapa wazi kwamba bana tusitegemee kwamba Ihefu itaisumbua tena Yanga.
Ndio.
Of course kuna utani tulikuwa tunaweka hapa na pale, lakini nadhani tulistick kwenye muktadha wa michezo kwamba Yanga wamezidi kuwa bora, even though hata wakati ule wakati wanafungwa bado aliendelea kuwa bora, na it's the essence of the sport kwamba huwezi ukawa wewe perfect, yani ufungwi.
Yeah.
Kwa mfano sasa hivi duniani kuna timu moja tu haijafungwa, Bayer Leverkusen, lakini utafika tu muda nao atanyolewa. Kuna siku tu itatokea.
Ni swala la muda.
Na unajua sio lazima ucheze vibaya ili ufungwe. Kuna siku mambo hayakubali tu, unashambulia mipira inagonga mwamba, unaenda kusaka mataulo kwenye nyavu kule, sijui nini kimetokea. So tulijikita kwenye muktadha wa michezo, lakini watu walikuwa wanaleta maneno sijui haya sijui nini, yani vitu ambavyo havieleweki, wakati sisi tunazungumza hapa very clear, yani wala hakuna ambiguity yoyote. Kwa hivyo nadhani ilikuwa ni mechi nzuri na imekwenda kama tulivyotarajia, kwa sababu tulitarajia kwamba Yanga haitosumbuka na haikusumbuka.
Tisha Tigana, tutembee kwenye kauli ya kocha Mecky Maxime. Anasema timu yake ilifunguka, walikuwa wanacheza Yanga walifunguka, walikuwa wanacheza. Amewasifia Yanga, wametumia nafasi zao walizopata, lakini wachezaji wake hawakutumia nafasi walizopata. Ulikuwa ni mchezo wa kufunguka kwa pande zote mbili. Maanake ukisema mchezo wa kufunguka, maanake wote wanacheza, ama ulikuwa ni mchezo ambao Ihefu walizidiwa na Yanga?
Walianza kwa kubalance kwa maana ya kufunguka, timu zikawa zinashambuliana. Kama una kumbukumbu nzuri, kutoka sekunde ya kwanza mpaka sekunde ya 28 hivi 30, nani walikuwa washafika golini EF, na walikuwa wamejaribu ku attempt lakini hawakumalizia kazi yao vizuri. Sasa game ilikwenda kadri muda ulivyokuwa unakwenda, Yanga akawa katika ubora wa hali ya juu, akaenda kutofautisha sasa ile tunasema resistance au kukinzana kimbinu kwa eneo na kwa ufundi. Kwa hiyo Yanga akaenda anaichukua game na ndio maana akadominate na kuweza kupata magoli matano. Lakini ukiwaangalia hawa EF hata kama walishambulia kwa zamu, bado na wao walikuwa threat kwa maana moja au nyingine. Hawakuwa tu clinical kuweka mipira yao wavuni. Nakumbuka Rupia akapoteza nafasi ambayo ilikuwa ni tena kwa uwezo wake yeye. Tunasema nafasi nyepesi kwa sababu amewahi kufunga magoli magumu ambayo mimi nimeyashuhudia. Kwa hiyo ndani ya game walibadilikiwa wakazidiwa wakiwa katika ushindani, lakini walikuja na mentality kwamba na sisi tunaenda tunafanya opening game, tunaenda kuattack kama ambavyo wao watafanya.
Kiungo mkongwe, Yanga ni mechi ya 4 kwenye ligi, wanapiga timu 5, waliwapiga JKT, waliwapiga KMC, waliwapiga Simba na jana wamewapiga Ihefu goli 5. Lakini kwa jumla mashindano yote ni mechi yao ya 8. Hii inaonyesha wazi kwamba Yanga wako kwenye kilele cha mafanikio, wako moto.
Upo sahihi kabisa. Sidhani kama umepotea na
Kilele cha mafanikio.
No.
Kilele cha mafanikio cha kiwango, wako kwenye kiwango bora.
Wako kwenye kiwango bora.
Yani peak ya ubora wao.
Sababu hawajafanikiwa chochote bado.
Wako kwenye peak.
Yeah.
Kupiga watu hizi 5-5 hawajafanikiwa jemedari.
No,
Mafanikio ni kubeba kombe.
Wamechukua nini?
Sasa mafanikio wanayaelekea.
nadhani lugha ya Abdulrazak hakuwa ameweka sawa sawa. Wako katika form ya hali juu sana.
Yes, wako kwenye form nzuri.
Yeah.
That's correct.
Na bado tulisema hapa kwamba hakutokuwa na story kama Young Africans itashinda mechi hii, kwa sababu kwanza hata anayelalamika, ukilalamika huyu kafungwa 5, kuna wangapi wamefungwa 5 na Yanga?
Ikishinda
So wako form. Ukisema wana matatizo, waamuzi wanakosea, sijui nani anafanya nini, lakini bado Young Africans wako kwenye form yao. Yani nadhani sio nizungumzie nini, yani wako kwenye Wako kwenye kiwango kilicho bora sana.
Okay.
Na toka wameanza season nadhani imekuwa hivyo. Na mimi nimekuwa ni muumini.
Unasema hujui uzungumzie nini? Izungumzie Yanga tu.
Nini?
Umesema hujui uzungumze nini, tutakwambia izungumze Yanga tu.
Nazungumzia Yanga eh? Okay. Kumekuwa kuna kelele pia zikipigwa, unajua si Yanga hawana striker, sio hawana nini. Lakini ndio timu ambayo inafunga magoli mengi.
Yeah.
Goal difference ukiziangalia uwiano wao wa kutosha kabisa yani. Kwa hiyo mimi nimekuwa muumini kusema kwamba sijaona hayo mapungufu mengi yanayosema. Timu inaweza kuwa na mapungufu, lakini kama inapata matokeo mazuri ya namna ile na performance ya namna ile, unasemaje kwamba hii timu labda ina mapungufu fulani na fulani, sio?
Yeah.
So mimi naweza kusema Young Africans wako kwenye peak, wako kwenye form nzuri sana.
Nzuri sana.
Kushinda sasa hivi kwenye mechi za namna hii no, sio story.
Sawa.
Kushinda kwa Yanga kwenye mechi za namna hii sio story.
Kwenye mechi hizi ambazo unaziona is not a story.
Sawa. Kwa kumaliza kulingana na time yetu, ilikuwa ni sahihi Mecky Maxime kuweza kufunguka kucheza mpira wa wazi kabisa. Nitakuja ana swali lake hapa mzee wa Jambia. Jeffrey, ilikuwa ni sahihi Mecky kufunguka wazi namna ile?
Naamini umeuliza hivyo with relevance kwenye aina ya matokeo ambayo Ihefu alikuwa anayapata na game plan zile ambayo nadhani imekuwa ni tofauti sana na game plan ambayo bwana Mecky, kwa sababu sasa hapa tunajadili maneno ya Mecky aliyosema na tunajadili mbinu zake za coach.
Yes. Yeah.
Bwana Mecky kasema it was an open game. Kwa hivyo I don't think ali approach mchezo kiusahihi, kwamba ukiwa unacheza na Yanga hii alafu unafunguka. Ukiangalia Ihefu kwenye zile previous moments ambazo waliifunga Yanga, walikuwa wana character mbili kwenye mchezo wao kubwa. Walikuwa wana defend deep, lakini walikuwa wanashambulia haraka mno kwenye counter. Zile fast breaks zilikuwa haraka sana, yani kutoka kwenye situation ya ile transition kwamba umedefend haubutui, unatoa pasi kumwelekea Charles Ilanfya au Never Tigere, Never Tigere anapiga cross, mtu anamalizia hapa. Kwa hivyo I don't think Mecky, tena nazungumza casually tu kwamba it was an open game, sidhani kama ali approach sahihi. Kwa hivyo next time Ihefu inacheza na Yanga, kama yeye ni kocha, should think of a better approach kuliko hii.
Sawa, Jeff leo umemsikia, bado yuko Wilson Oruma, yuko Jemedari Saidi. Sawa, Wilson, mzee wa Jambia nikusikia hapa.
Tunarejea hapa mwana.
Jana nimewatazama Ihefu, nikiwakumbuka wale Ihefu wa awali ambao waliwafunga Yanga, na nikiwatazama Ihefu wa jana ambao walikuwa na wachezaji wengi wa kigeni, alafu ile Ihefu ilikuwa wachezaji wengi wazawa. Naona kama Ihefu hii ya jana licha kwamba Yanga katika piki katika ubora tunaozungumza, lakini kama Ihefu ya jana ilikuwa imechoka hivi.
Unajua kitu kibaya kwa Yanga msimu huu au kwa wakati huu, tunaweza kuziona timu nyingi sana zimechoka. Yaani sio Ihefu tu. Tunaweza kuziona timu nyingi sana zimechoka kwa sababu ya quality ambayo Young Africans wako nayo kwa hivi sasa.
Ziko chakali.
Nafikiri nafsi naishuhudia Yanga bora kuliko yoyote ile ambayo nimewahi kuiona katika umri wangu mimi wa kuanza kufuatilia
Wewe
Kwenye umri wake.
mpira, yes, nimesema katika umri wangu.
kwenye umri wako uko
Yes,
Mimi nilikuwa
sawa?
katika umri wangu naishuhudia Young Africans bora kuliko yoyote ambayo nimewahi kuishuhudia.
nasisitiza hapa.
Na nachoweza kusema kwa sasa, tuenjoy hiki ambacho tunakiona kwa Young Africans, kwa sababu aina ya football ambayo wanacheza, aina ya matokeo ambayo wanayapata, hii ndio sababu kila mtu hapa anaupenda mpira wa miguu. Kwa hiyo ni rahisi kusema pia Young Africans ndo sababu watu wanaopenda mpira wa miguu. Watu wanapenda kwenda kwenye mechi.
Umesemaje hapo?
Hebu rudia hapo.
No.
Umepigaje hapo? Hebu rudia.
Mwacheni na kauli yake.
Ukisema watu inabidi ufafanue watu gani.
Arudie hiyo kauli.
Nimesema hivi, Young Africans kwa aina ya football hii wanayocheza ndo sababu watu wana mapenzi makubwa na mchezo wa mpira wa miguu.
Yeah. Why?
Kwa sababu watu wanakwenda kiwanjani kuangalia magoli yakifungwa.
Ah.
Yes, wanaenda kuangalia magoli yakifungwa na Young Africans wanayafunga in abundantly.
Yeah.
Wanafunga mabao ya kutosha. Watu wanakwenda kiwanjani kuangalia football nzuri ikichezwa na Young Africans wanatupa hiyo football nzuri. Wakati huu ambao tuko nao hivi sasa, unajua imefika hatua timu yoyote nchi hii ikifunga goli 5 hakuna anayestuka. Inatisha, unajua. Timu yoyote yani kwenye ligi hii Ikifungwa goli 5 na Young Africans, nobody anastuka. Na so far Young Africans ukiangalia kwenye msimamo wamebakisha mechi 12.
Yes.
Binafsi yangu unapata shida kwamba Young Africans anaenda kupoteza mechi ipi.
Mpaka sasa.
Unapata shida.
Kwa hiyo unauona ubingwa kwa Yanga.
Msimu uliopita alimaliza na alama 78.
Yes.
Msimu huu naona Young Africans akaenda kumaliza na alama 85. Kuna huo uwezekano mkubwa sana.
Umekaa vizuri sana Wilson. Jemedari, nikusikie kwenye hili swali la Wilson, nataka niongeze kidogo kwa upande wako. Kwa nini nimesema Yanga wako bora lakini EF ya jana ilikuwa tofauti na EF ile? Kwa mfano goli ambalo alifunga Mudathir, kabla ya kufunga lile bao, kila alichokifanya alijaribu mara mbili. Alikuwa anasogea, anasogea, wanamnyang'anya. Anakuja tena anasogea, anasogea, wanamnyang'anya. Mara ya tatu akasogea, akatoa pasi, akaomba tena, akafunga. Yaani ni kama vile Singida EF walikuwa kama wanawaacha watu tu wanafanya yale wanayotaka.
No, goli mimi nimeliona. Ni goli ambalo zilipigwa pasi karibu 8 and above.
Saba.
Sawa, ambazo zilianzia nyuma huko.
Kwa saba. Yes.
Kwa hiyo ile ni wazungu wanasema ni team goal.
Yeah.
Kwa sababu limehusisha watu wengi.
Wengi.
Alichokifanya Mudathiri, yeye alikuwa miongoni mwa watu waliogusa mpira kabla hajagusa mwisho.
Yes.
Kuna sehemu aligusa,
Yeah.
Akatoa, akaomba.
alafu akakimbia tu na speed kwenye space, akaenda kukutana na mpira akafunga.
Nilikuwa nasema hivyo kama ulifuatilia kidogo, alifanya hivyo mara mbili, alikuwa anavuta sana wananyang'anya, anavuta sana wananyang'anya. Yaani ni kama vile
Tofauti sasa pale hakuvuta sana, alipokea akaachia.
Yes.
Mpira ukaendelea kwenye movement. Yeye akakimbia mtupu bila mpira, akaenda akakutana na mpira mbele. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huko kama alikuwa anavuta na nyang'anywa, maana yake alikuwa anafanya makosa.
point yangu.
Marekebisho ni yale kwamba akipokea akampa mtu akakimbia kwenye space, with the space na time akutana na mpira anafunga. Na kwangu mimi ilikuwa goli zuri kwa sababu lilihusisha watu wengi na pasi nyingi.
Yeah.
Tap in. Ndio magoli ambayo tunasema tata unakutana nayo.
Okay.
Yeah.
Little goals unafunga unaondoka.
Wengi wamezungumza hapa kuhusiana na uwezo wa Yanga ambao wanauonyesha kwenye ligi mpaka sasa, na jana wameweza kupata ushindi mwingine wa goli 5. Kabla hujamalizia hapa Jemedari, unaiona Yanga ya tofauti sana, unaungana na wengine. Yanga ya msimu huu, Yanga ya msimu huu ni ya moto ukilinganisha na Yanga zote ambazo umeshawahi kuziona.
Ni ya moto.
Na nimeshaona Yanga za bora kuliko ni mimi, sio kama Wilson, mimi umri wangu mkubwa. Nimeona Yanga bora kuliko ni nimeona Yanga anapiga kofia hapa goli 6.
Yanga kwa ipi?
Sio mchezo. Unaelewa?
Na mimi unaniuliza hiyo swali.
Kwa hiyo Yanga mimi nimeona kwenye
Unaweza kujazia tu hapo hapo.
Yanga.
yeah.
Niulize Yanga.
Sema tu Yanga mimi nimeona kwenye ubora mkubwa sana.
Nasema kwa Yanga. Mimi Yanga na ukiniuliza Yanga. Of course bado hatuwezi kudeny ya uwezo wa Yanga hii.
Siondoi hichi ninachokisema
Huo ndio uwezekano.
Ndio.
hakiondoi ubora wa hiki
Uhuru.
Huu uliopo hapa.
ninachokiona, kwa sababu huu ubora unaendana na kizazi kilichopo, wakati uliopo.
Maana unaona? Yeah.
Hii msimu uliopita of course ilikuwa ndo Yanga bora kuliko ni ya msimu huu, kwa sababu wao walicheza mpaka finali ya Confederations, wamechukua ubingwa, si ndio?
Yeah. Yeah, Confederation Cup.
Way back nafikiri ndo msimu waliochukua unbeaten, sio?
Unbeaten, yes.
Yeah.
Wakati wanachukua
Yeah.
49 unbeaten zile.
kikombe, si ndio?
Yeah.
Sasa wanachukua kikombe unbeaten, wamekwenda finali ya Confederation. To me hiyo ilikuwa Yanga bora kuliko ni hii, kwa sababu hii bado ina safari ya kuendelea kufikia ubora uliokuwa msimu uliopita, na imeingia kwenye group stage ya Champions League.
Na kuendelea vizuri. Yeah.
Wanacheza vizuri, wanapata matokeo mazuri kiwanjani, lakini kwenye ubora kulinganisha na Yanga zingine huko nyuma nimeziona zingine nyingi tu ambazo zilikuwa bora kuliko.
Na nyingi tu.
Kwa sababu hata
Hazijafika kwenye kiwango, yani hazikufika, kuna inawezekana zile zilizopita hazikukwenda kwenye mafanikio ya kucheza labda hivyo, kucheza kwenye finali ya CAF Confederation Cup ama CAF Champions League kwenye group stage. But ziko timu ulikuwa unaona, nasema tena haki ya Mungu, haki ya Mungu.
Ya Mungu.
Ukiingia pale unasema hii hawa hawakukosi. Na mimi nakumbuka Yanga hii ya 1981.
81.
Kinye, marehemu Yusuf Bana, Ahmed Amasha, marehemu Athman Juma Chama Jogoo, Alan Shomari, Juma Mkambi, Charles Boniface Mkwasa, Omar Hussein, Bedi Mziba, Makumbi Juma.
Kwa ya moto hiyo.
Yani ile timu ya kulikuwa kuna mtu mmoja Charles Alberto, Charles Kilinda.
Ilikuwa ya moto hiyo. Mkonge umemaliza mkonge. Hao walikuwa moto mbwa.
Yani ya ile timu ukiingia walikuwa na jezi zimeandikwa kabisa Yanga hapa. Ukiona ile timu yani hakuna mechi Utamani kuangalia, hutamani kuiona, unatamani kila wakati uiangalie timu jinsi inavyocheza.
So wakati huo mlikuwa mnasikiliza zaidi redioni.
Au unaangalia mpira, mimi nimeangalia mpira chief.
Maana
Yeye huyu
Chief, mimi nimeangalia mpira.
Si mpaka ije Mwanza.
anakuwa
Manake hivyo yani wakija
kwani ikienda Mwanza anafanya anasikiliza redioni, si anaangalia?
Hujanielewa. Yani unaangalia mechi moja alafu zingine unasikiliza redioni.
Kwa hiyo huyo alikuwa haji Dar es Salaam bwana.
Ngoja nikwambie Jeff, kwenye mazingira hayo kuangalia hauna, kuna siku uendi kwenye mechi. Uendi kwenye mechi, utaangalia, utasikiliza kwenye radio. Iko siku
Na wakati huo kwa sababu ulikuwa bado kijana mdogo, kuna wakati unakatazwa kwenda uwanjani. Maana unaweza ukapotea.
unakata, unaona hiyo acha hiyo shamba la bibi hapo.
Ananyimwa tu hela lakini hawezi kukatazwa.
Wewe Jeff, mimi I don't believe kama umepigwa virungu pale nani shamba la bibi.
Kwa nini nipigwe sasa ili iweje?
Hujapata, hujabatika hiyo. Sisi
Mimi mwizi.
Ndo tofauti.
tumepigwa pale. Ndio tofauti yenyewe.
Sawa.
Na sasa mimi nimepigwa Kasarani lakini sio nani.
Hivi mpwa Tigana,
Wewe shamba la bibi, mimi Kasarani.
kitendo cha timu kuwa na performance ile ile kwenye mechi tatu mfululizo, nini maana yake kiufundi?
Naam.
Wewe ni kocha.
Yeah. Kwamba kiufundi ni timu imekaa vizuri.
Okay.
Imekaa vizuri. Mwalimu kapata kama ni kikosi chake cha kwanza anachokiamini na the way ambavyo mchezaji anaorodheshwa anaenda kutimiza wajibu wa mwalimu. Kiukweli timu inapokuwa na consistency ya kushinda michezo mitatu inaonyesha ni jinsi gani as a team wako bora, na unaweza uka advance zaidi ukaona kwamba baada ya mchezo wa kwanza mchezo wa pili walishinda ngapi na kutoka kwenye mchezo wa pili kwenda wa tatu walishinda ngapi. Unaweza kuona pia wana improve kadri ya mechi na mechi ya.
Okay. Sawa, mzee wa Jambia, ni rasmi sasa Master Gamondi, upepo wa Nabi ushapotea miaka mingi.
Yeah, kwa timu inavyocheza of course ametengeneza timu nzuri sana. Ukiona namna ambavyo timu imetoa ule utegemezi wa mtu mmoja kufunga magoli, that's when unaweza ku appreciate kitu kipi ambacho Nabi amekileta kwenye kikosi cha Young Africans.
Yes. Gamondi
Yes, now you are talking kwamba top scorer wa Young Africans ni Stephane Aziz Ki, ana goli 12, lakini anayemfuatia pale Maxim Mpia Nzengeli, sawa, ana goli 9.
mpaka sasa. Faisal. Okay, yes.
Max, ukitoka kwa Max anafuata Mudathiri ana bao 8, sio?
Mudathiri, haya, gari imewaka kweli kweli.
Pacome ana bao 7.
Profesa, Yes.
Unaelewa? So hiyo distribution ya magoli kwenye namna ambavyo timu inafunga, that's when unaweza kuona namna ambavyo
Sawa, tutarudi hapa Wilson Oruma.
TikTok Capital E.
King Kibaden Mputa alikuwa anakipiga wakati huo 81, 81.
81 kishamaliza.
Ameshamaliza 81.
No, King amemaliza nadhani 84 ndo nadhani alikuwa anamalizia malizia maji maji kule kama sikosei.
Basi
Nadhani alimalizia maji maji King.
basi tumezungumza naye hapa Kibaden.
Yuko kwa 82, 83, 84.
Naam. Tumezungumza naye kuhusiana na Yanga hii, lakini pia mtazamo wake na wekundu wa Msimbazi Simba.
Wako serious, wako serious, kwa hiyo wanao uwezo. Midamu timu inashinda, hata kama inacheza vibaya, utashindaje kama unacheza vibaya? Kwa hiyo tukubali, lazima wanacheza vizuri na wako serious kwamba wanatafuta kitu, lakini sisi tofauti na Simba. Simba mimi wanasikia tu kwamba bana, leo upande wa goalkeeping haukuko kuzuri, sijui washambuliaji goli wanakosa kina Chama, si vipi? Sasa unaweza ukaona unawaza unataka kusema, lakini utamwambia nani? Na watu ulikuwa kama lipo jambo, wazoefu si tupo, sio mimi tu, wapo wengi tu wazoefu. Ukitaka unaweza ukapata maelezo nao akaweza kusaidia jambo. Sasa mimi kwa nini nihangaike nisumbuke kusimamia jambo wakati sina faida nalo? Wanaoninia wakuthamini, hata kuuliza swali tu, kuuliza bana, tufanyeje? Mbona zamani akiharibika walikuwa wanatuita, sasa ndio inakuwa ngumu. Sasa mimi hata kuuliza, lakini mimi nasema kufuatana na matokeo ninayoyasikia, Yanga wako vizuri, na tukikosea tu tunaweza tukakwama. Na alafu lingine linakuja wingi wa wachezaji wa nje, wingi kuwa na wachezaji wa nje sio wazawa ni tabu, kwa sababu utamwambia nini huyo mtu mwingine wa nje? Lakini kama wachezaji kwa kwetu ni rahisi mtu wa nyumbani kumwambia jambo, bana, nyinyi moja mbili tatu, kwa nini msifanye hivi? Kwa nini msifanye hivi? Na wenyewe wakati mwingine wanaweza kutaka kufahamu jambo, jama, mlifanyaje? Meneja timu inamtafuta timu meneja, unakwenda mtafuta mtu kutoka nje, na wanao wazao watu wazima, kina Madaraka Selemani, kina nani, kina Mogera, wapo wanaweza kusaidia, mchango wao na dua zao zinaweza zikasaidia, kwa sababu wamepata tabu kwenye hizo timu.
Sawa, hayo ni maoni ya mzee wetu King Kibadeni Mputa, mchezaji ambaye ana rekodi yake ya pekee ya kufunga goli 3 kwenye dabi ya Simba na Yanga.
Weka vizuri, weka vizuri hat-trick.
Hat-trick ndio.
Weka vizuri. Yaani kwenye hiyo hat-trick ilikuwa ni kwenye ushindi wa bao 6 ambao mnyama alitafuna gongo wazi wakati huo.
Ndio. Sasa anawapongeza Yanga lakini analia na Simba yake, anasema wazee hawashirikishwi.
Nimepata wasiwasi kidogo. Kuna sehemu amelalamika, anasema yani hata kama akiwa na mawazo wa kumpa nani.
Nani?
Yani maana yake ni kwamba
Wachezaji wetu wageni.
kama vile viongozi wamewatenga magwiji. Na sio kitu cha kwanza, unajua eh? Yaani viongozi walioko madarakani kwenye vilabu vyetu vyote na wanawapa nafasi ndogo sana magwiji tofauti na wenzetu. Hatumaanishi kwamba aje kuongoza, aje kukaa kwenye kiti chako au yeye apate zaidi ya mileage unaopata wewe, lakini kumshirikisha inapohusu kwenye mambo ya msingi ni au kumthamini. Nataka kusema kumthamini. Unajua anasema hapo ametaja kina Mogela, amesema sio yeye lazima yeye, amemtaja Mogela na watu wengine ambao anasema wameitumikia hii club.
Mada nani huko?
Unajua unajirudisha nyuma wakati na wewe ukiwa mchezaji, wakati unaipatia tabu hiyo club ambao leo wewe ulitengeneza some records nyingi ambazo watu leo hata hawana habari na wewe, wameng'ang'ana na watu waliopo. Ndio maana siku moja nilikuja hapa nikasema kuhusiana na Mohamed Hussein kuhangaika kuingia kiwanjani kwenye mechi ya Yanga.
Tabu.
Mtu ambaye ameshikilia rekodi ya kuwa mfungaji bora wa muda wote wa ligi, mtu ambaye anashikilia mpaka sasa rekodi ya kuwa ndio mfungaji bora aliyefunga mabao mengi kwenye msimu mmoja. Huyo kwenye dabi ana rekodi ya kufunga hat-trick. Lakini hawa watu hawathaminiwi kabisa. Yaani mpaka wanalalamika kwenye radio, ni hatari. Tuthamini watu wetu.
Sawa,
Kuna mifano tutakuja kutoa baadaye kidogo. Yeah.
tumemsikia mzee Kibadeni, lakini katika kulifunga ila Yanga na ushindi wao na mbio za ubingwa, Engineer Hersi anasema ubingwa Yanga.
Mchezo mzuri, inshallah Yanga bingwa.
Anaomba ubingwa
Mchezo mzuri inshallah Yanga
Alright.
Yanga
bingwa.
Ukienda pale nani?
bingwa.
Ukienda Al Ahly, ukifika Cairo pale Al Ahly, kwenye club ya Al Ahly, inapofika jioni utakuta wachezaji wote wa Ahly wa zamani. Asilimia kubwa wanakuja pale, wenye kunywa kahawa, wenye kucheza bao, wenye unawakuta pale. Wengi. Ahly na Zamalek. Unasikia Bayern Munich, huo unafahamu.
Yes.
Mpaka kesho.
Makao makuu.
Legendaries wale wana bana kuna nini?
Sana.
Bana tunaona kuna moja, kuna hiki.
Wana sauti.
Yes, kuna hiki.
Kwanza wana sauti.
Haya, bana kuna nini? Kuna hiki. No, yani hata kutoa ile fikra.
Kwanza wale ndio walomkataa Pep ujue. Wakasema mpira
Ehe. Uhafidhina huo imeondoka.
na nani yetu imeondoka.
Culture.
Identity yetu imeondoka.
Tunarudi wazee wangu na tunakwenda kutazama draw ya kimataifa, hatua ya kuelekea robo finali na kasi ya Yanga. Angalia nikasema huyu mwamuzi mbona anatamani zifike 5? Yaani bado ilikuwa Yanga wanaongoza goli 4.
Kwani hazikufika?
Ikapigwa chuma ikagonga mwamba, mpira ukarudi ndani. Lakini mwamuzi akageuka na kibendera naye akageuka, wakaweka mpira kati.
Kwani hazikufika tano?
Lile goli la 5 kama lina utata hivi.
Referee alisemaje?
Refa akasema weka kati.
Tano.
Lakini mpira hukuvuka mstari ule.
Kwani mwenye kutafsiri sheria ni nani?
Mwamuzi.
Ni mwamuzi. Sasa ndio maana mimi nikasema yule jamaa nilomsikia anasema
Au nakosea?
Yeah, na ni kweli.
Mwenye kutafsiri sheria za ndani ya mchezo ni mwamuzi.
mimi nakubaliana nawe, na ndio maana tumesema Yanga kashinda 5 toka mwanzo, lakini goli la 5 lina utata kwa sababu ule mpira hukuvuka mstari, na kuna mtu ndo akasema au mwamuzi naye anataka zitimie 5 kwa sababu alivogeuka haraka kaeka kati.
Yes.
Jemedari, mwamuzi alipinda kidogo.
Ya, mwamuzi alipotoka. Alipotoka kwa sababu tena mwamuzi msaidizi, na actually ni wote. Sababu mwamuzi msaidizi kwa nafasi yake wakati ule mpira unapigwa, yeye ndo anatakiwa kujua kama umevuka line, goal line. Kwa sababu yeye ndo pia aliyeashiria, unajua. Mwamuzi ule wala mwamuzi wakati wala hakusema ni bao. Alimwangalia mwenzie, akakuta mwenzie bendera kashaweka chini, anarudi katikati. Ni ishara ambayo inaonyesha kwamba mpira umevuka mstari. Kwa hiyo akapiga filimbi kwamba mpira umevuka mstari. Na sisi teknolojia imetuangusha kwa sababu sisi hatuna goal line technology. Kama una goal line technology ambayo inabaki kwa mwamuzi wakati, ana teknolojia inamfahamisha kwamba mpira wote umevuka mstari.
Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya, kwa marejeo ya picha za televisheni ukaonyesha mpira Vuka mstari.
Yeah.
Na wala sijui kama hata uligusa. Kama uligusa au kugusa, yani ulikuwa mbali.
Haukugusa, yes.
Kwa hiyo hatusemi kama mwamuzi kafanya makusudi, kafanya makosa. Amekosea na imekuwa bao. Na anapewa aliyepiga mpira kuelekea golini, maana yake linakwenda kwa Maxi ndio aliyefunga.
Na labda Kazumari, hizi ndo nyakati ile mijadala kuhusiana na uhitaji wa teknolojia ndo zinapoingia hapa, kwa sababu nakumbuka discussion kuhusiana na goal line technology ilianza pale South Africa, I think.
Frank Lampard Jr.
Frank Lampard anafunga bao dhidi ya Argentina. Anafunga bao, mpira haukuvuka.
No, mpira ulivuka.
Mpira ulivuka.
Argentina walikuwa wanaongoza bao moja. Sawa.
No.
Frank Lampard akapiga mkwaju, mpira ukagonga ndani, ukatoka nje kama bao la kusawazisha.
Ndio.
Yeah. Ndo pale discussion kuhusiana na goal line technology ndo ilivyoanza, na nao kwenye football tunatumia hiyo teknolojia ya goli.
Sawa bwana, tutoke huko, lakini wakati tunakwenda tulisema tukirejea tutazungumza pia kuhusiana na draw ya ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho hatua ya robo finali ambayo inafanyika leo mchana na inafanyika pale Cairo, Misri, na maandalizi yake yanaendelea. Najua kwenye namba 10, lakini pia kwenye eSports usiku tutakuwa tumeshajua Simba na Yanga wanakutana na nani. Sasa hapa kwenye Yanga hapa tutuanzie hapa Ticha Tiga na Lukinja. Huu moto wa Yanga huu ambao umeonyesha kwenye ligi huku, na wote tumekubaliana hapa Yanga kwamba wako vizuri licha kwamba kiungo anasema 81 kule kulikuwa na Yanga bora. Jemedari anasema ameshaona Yanga bora nyingine kuliko hii ya sasa.
Na 93 ile ya Kampala.
Lakini sasa hii
Ya Eddie Said Mwamba, Mohamed Hussein ndo alikuja Kenya akazungumza hapa siku hiyo wakati wameanza kucheza, goalkeeper alikuwa na MS.
Hussein. Mkapa.
Baadaye akaanza kukaa Rifat.
Ni goalkeeper name Rifat Said.
Wakarudi na kikombe.
Wakarudi na kombe mwanamtu wa Kiwelu.
Hiyo 93 hiyo.
Nakumbuka
Yep.
Sawa, Tiga, na sasa ukitazama Yanga hii na michuano hii ya kimataifa, wameingia kwa mara ya kwanza robo finali, wanasaka kwenda nusu finali, unawaona wanatoboa.
93.
Ya mchezo wa mpira wa miguu haupo hivyo kwamba unawaona wanatoboa. Wanapaswa kupambana ili watoboe. Nachoweza kutoa maoni yangu ni kwamba wana timu nzuri ya kiushindani. Kama timu inakugarantii kupata at least goal kwa attempt scoring per game, maana yake tunapocheza mchezo wa mpira wa miguu tunashindana kwa number goals. Kwa hiyo unatakiwa kupambana ili uweze kupata magoli. Kwenye michezo ya hapa Tanzania, Yanga anashinda 5. Kwenye level ya kimataifa yawezekana ukawa huwezi kufikisha bao 5 lakini uka attempt scoring. Sasa ukisha attempt scoring iwe moja au mawili, unawezeje sasa kulinda goli zile zisirudi kwako? Ndo hapo ambapo tofauti upo. Kule tusitarajie hichi tunachokiona huku kwa sasa kwa sababu ni ligi mbili tofauti.
Na hapo Tiga na kuongeza katika timu ambazo zimequalify kwenda kwenye group, kwenye hatua ya robo finali,
Yeah.
Ndio.
sisi tuna timu mbili.
Ndio.
Yep. Lakini nenda kaangalie matokeo ya timu zote, yatakuonyesha kitu tofauti kidogo na Yanga unayoiona huku.
Yeah.
Kwa namuunga mkono Tiga. Yanga ndio timu ambayo imepata alama chache, alama 8.
8, yes.
Sawa. Yaani katika walio qualify wote timu 8, Yanga ndio na alama chache na alama 8. Lakini Yanga ndio timu iliyo concede mabao mengi, mabao 6. Umeelewa? Kwenye katika timu zote hizo.
Group stage hiyo
Sawa sawa, waliobaki ameconcede mabao mawili. So wengine haja concede mabao matatu, lakini Yanga amefunga goli 6. Sawa.
Yeah.
Umeelewa? Na ndio timu ambayo haijapata ushindi.
No, Kazumari, Nouadhibou wameconcede goli nyingi sana.
Hawajapita lakini kwa timu ambazo zimeingia
Hawajapita. Mimi nazungumzia timu zilizopita ambazo
Okay.
robo finali.
zina uwezekano wa kucheza na Young Africa.
Nikajua
Amekuja na nani?
Sawa. Umeelewa?
Uko sawa, uko sawa.
Na ndio timu Yanga ndio timu ambayo peke yake
ndio imeruhusu goli nyingi,
imeruhusu goli nyingi, haijapata,
ina alama chache sana.
ina alama chache sana kuliko timu nyingine. Sawa.
Kuna kitu kama nakiona hapo jemedari. Kwa hiyo inawezekana kucheza michuano ya kimataifa kuna namna ya kuicheza. Unaweza
Kitu tofauti kabisa na kuambia kalichokisema Tigana kwamba haya ni mashindano tofauti.
Tigana mengine.
yani unaweza kuwa na timu bora lakini sio mashindano ya kufunguka hivyo.
Yeah. Man City walikuwa wanakuwa bora siku zote na wakienda Champions League wanapigwa wanarudi.
Wanapigwa na rudi.
Au PSG.
PSG wanakuwa bora siku zote, akiwa wanafika Champions League nusu finali wanapigwa wanarudi. Finali
Arsenal. Lakini na amepigwa sana.
Arsenal unaona bora tena wanakaa na mzee Wenger kabisa. Champions League wanasikia wanakuja Chelsea kuja kuliona kombe linavyokuwa la Champions League.
Lakini sambamba na takwimu zote hizo, pamoja na takwimu zote ni kwamba bado na mashaka na Yanga kwenye hatua hii pengine.
Mimi binafsi Sina hakika na Yanga wala na Simba kwenye hatua hiyo hapo. Sawa?
Tuna timu mbili jemedari ujue.
Si ndio nimekutajia hizo timu zenyewe?
Sawa.
Si ni Simba na Yanga? Kwa sababu Yanga wanapaswa aidha kucheza na ASEC,
Ndio.
Petro Atletico
Petro Atletico.
Ndio.
Mamelodi.
au Mamelodi.
Ndio.
Simba wanahamia kwa Ahly, Petro Atletico na Mamelodi.
Ndio.
Sawa sawa?
Ndio.
Kwa namna timu zetu zilivyo na zinavyocheza, ukiangalia hizo timu zingine, nafasi ukiniuliza mimi, Simba akipangwa LSA na Mamelodi au Petro Atletico, mimi nitatoa nafasi kwa Petro Atletico au Mamelodi kwanza, alafu ndo nafasi itakuja kwa Simba.
Mamelodi.
Kwa nini sihitaji Ahly? Walau kwangu mimi, kwa maoni yangu, kwa namna Ahly wanavyocheza na walivyocheza msimu huu, walivyocheza na Simba, ndo sehemu pekee yake Simba wanaweza wakahisi comfortability kwamba tunaweza tukacheza na Ahly.
Kwa mawazo.